Wakazi wa mji wa Singida wanakabiliwa na kero kubwa ya uhaba wa maji safi na salama ambao umedumu kwa zaidi ya miezi 9 sasa. Tatizo hilo la uhaba wa maji limesababisha kuwepo kwa mgao mkubwa wa maji na hivyo kuleta usumbufu kwenye baadhi ya maeneo ya mji huo.
No, tunaomba serikali iweze, maji hatupati. Unaweza ukakaa siku 3 hujapata maji. Wakati mwingine inaonekana maji kwenye saa 8 ndio tunapata maji. Shida yetu ni maji hatupati kwa muda unaotakiwa kufunguliwa. Sababu nataka ufanye kazi mchana, asubuhi uchote, alafu unaendelea na kazi. Watu wawe wanatuwashisha kutufungulia maji.
Na mzazi nakosa maji, nakuwa changamoto sana maji, tunateseka mno.
Ni changamoto sasa tutafanyaje? Sasa ukiwaambia akasema mashine mbovu, mashine inatumika moja. Natoa maji ya kule Kititimo kule, sasa hivi unatoa maji ya Kititimo. Kwa hiyo huko Ilao hayatoi maji.
Baadhi ya maeneo ya mji huo yanapata maji mara mbili kwa wiki na nyakati zingine huchukua hata wiki mbili bila kuona tone la maji likitoka katika mabomba yao, lakini wakazi hao wanasema bili za maji ni kubwa kuliko huduma wanayoipata.
Kwa kweli kero ya maji inatuathiri kwa sisi mama ntilie, tunateseka kupata maji mbali, pia mgao unatuumiza sana kwa biashara zetu.
Hii hali ambayo inajitokeza ya maji, ya mgao wa maji, inatupa shida sana na mpaka inatupelekea mpaka ibada tunashindwa kufanya ibada. Kwa hiyo ombi letu katika wizara yenye kuhusikana na mambo kama haya itusaidie, kwa sababu hali si misikitini si majumbani ni shida, mpaka tunakunywa maji ambayo yanakuwa pengine ni hatarishi katika afya zetu. Ombi letu liko hivyo.
Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Singida SUWASA, Sebastian Warioba, anaeleza namna mamlaka hiyo inavyopambana kuhakikisha wananchi wanapata huduma hiyo.
Kwa hali ya sasa, kwa maana ya usambazaji maji kwa wananchi, tupo kwenye asilimia 86 wamefikiwa, kwa maana ya kufikiwa na huduma. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba swala la uzalishaji maji kwa sasa, mahitaji yetu ya maji kwa manispaa yetu ya Singida ni wastani wa lita milioni 23 kwa siku, na tunapoendelea sasa na kwenda mbele ni kwamba maji tunayoyazalisha sasa ni wastani wa lita milioni 11 na nusu, na utaona hapo kuna tofauti kati ya uzalishaji na mahitaji. Kuna baadhi ya maeneo yanapata maji kwa mgao, na ratiba tumeiweka kwa wananchi, kwa jamii, na tunaitangaza kila mara, tunawapatia wananchi na tunasimamia kuhakikisha hiyo ratiba tunaifuata ili wananchi wapate maji kwa ratiba ile ambayo tumeipanga. Na ukiachilia swala hilo ni kwamba kuna mipango ambayo ya kazi mbalimbali zinazoendelea kutekelezwa ili kuhakikisha kwamba tunapata ongezeko la kiasi cha maji ili kukabiliana au ili kufidia hiyo upungufu ambao tunaozungumzia kwa maana ya uzalishaji na mahitaji.
Je, nini mpango wa serikali ili kutatua adha hiyo kwa wakazi wa mji huo? Sebastian Warioba anaeleza.
Na sasa hivi tunapozungumza, mkandarasi yupo kwenye hatua ya kukamilisha au kufanya kazi ya kutafuta vyanzo kwa maana ya uchimbaji wa visima, na tunategemea katika kazi hizi ambazo mkandarasi anazifanya vitachimbwa visima ambavyo vitatuongezea uzalishaji maji kutoka huwa sasa tunaozalisha wa lita milioni 11 mpaka tuelekee lita milioni 30 kwa siku. Kwa hiyo utaona pale malengo ni kuvuka hata yale mahitaji ya lita milioni 23. Na mpaka sasa kuna maeneo ambayo tumechimba na mengine tumefanikiwa kupata maji. Kwa mfano pale Mtamaa tumechimba, tumepata kiasi cha maji, kuna visima pale viwili. Kuna eneo la tumechimba pia eneo la Manga pale pia kuna maji tumepata kiasi.
Tumechimba Uhamaka, tumechimba Mwankoko. Kwa hiyo maeneo yote hayo yaliyochimbwa, lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata kiasi cha maji, na baada ya kujiridhisha kwamba tumepata kiasi cha maji kinachotosheleza, kazi zitakazofuata ni ulazaji wa mabomba kwa kilomita takribani 55 kwenye maeneo mbalimbali ya manispaa na ambayo hayana huduma, na vile vile kazi nyingine itakayofanyika ni kujenga matenki. Matenki matano yatajengwa kwenye miinuko ya maeneo mbalimbali ya manispaa ya Singida. Lengo ni kwamba hayo matenki yanayojengwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na hifadhi ya maji, hata pakitokea dharura yoyote basi tunakuwa na hifadhi ya maji.
Iwapo miradi hiyo itakamilika kwa wakati, itawezesha kiwango cha uzalishaji wa maji kwa siku kuongezeka kutoka lita milioni 11 za sasa hadi kufikia lita milioni 30. Edina Malekela, Singida.